Hatimaye mtazamaji, sasa ni katika episodi ya 9. Karibu sana.
你的光芒像一颗星，看似很耀
Haya, tamthilia inaitwa Love Unexpected. Karibu sana mtazamaji, tuendelee. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Wakati burudani basi inaendelea mtazamaji, hebu hakikisha kwamba umebofya katika kitufe hapo cha kusubscribe, hakikisha umebofya na kengele pia.
眼，信我已时过境
Nisaidie ku like, ku comment pamoja na kushare pia.
辗转难眠，
Wakati wowote basi, popote pale ulipo, fahamu ya kwamba ndio kwanza tupo katika episode ya 9.
之间相恋相恋，
Na fahamu basi ya kwamba ndio kwanza burudani inaendelea kukolea. Mimi niko tayari basi mtazamaji kuendelea kuishusha burudani namna hiyo.
只是
Tafadhali basi alika na mtu mwingine, hakikisha pia anaifuatilia tamthilia hii ili basi na yeye apate kufurahia. Hakikisha pia basi pana ile linki ambayo nimeiweka pale, nimeipin katika sehemu ya comment. Hakikisha umebofya pale kwenda katika channel yetu mpya ya Michael Lukindo Swahili ili uweze basi kusubscribe mara moja. Basi ndio hivyo mtazamaji, pale pakazuka tafrani. Unaambiwa basi mwamba mwenyewe Zhu Guofeng hakutaka kusarenda, badala yake alionyesha kwamba anaweza kupambana. Mapambano basi yalikuwa makali sana, lakini binti mdogo huyu aliweza kuokolewa, kufunguliwa zile kamba. Sasa inaonekana kabisa kwamba Zhu Guofeng baada ya kuona mboga imemwagika akaamua kumwaga na ugali kabisa. Huyu binti mdogo basi alijionea mambo mengi ambayo alikuwa ni ya kumwogopesha sana kwa umri wake, na akajikuta basi ameanza kulia sana. Lakini vile vile basi Ruochen inaonyesha hapa alijitahidi sana kupambana kwa upande wake. Wakati huo pia basi Chinia alikuwa basi naye kwa namna moja au nyingine akipambana kwa upande wake. Sasa binti alijitahidi basi kuhakikisha anamsaidia kwa namna moja au nyingine, lakini hata yeye pia hakuweza kufanikiwa. Unaweza kuona namna ambavyo basi Guofeng alikuwa ni mtu mmoja mkorofi sana. Tambua tu kwamba basi mtazamaji, hii ni episode ya 9 na bado kutakuwa na mwendelezo zaidi. Hakikisha tu unakifuatilia kisa hiki hadi tunapofika tamati kabisa. Unaweza kuona basi Ruochen baada ya jitihada na bidii aliyoweza kuionyesha, namuuliza vipi mpenzi wangu, uko sawa? Binti anamtazama namna hii, basi walikumbatiana, na hii ni kuonesha kwamba kijana alikuwa anaogopa kweli kweli. Leo pia binti alijisikia amani baada ya kuthibitisha basi kwamba kijana ni mtu ambaye basi anajali sana maisha yake pamoja na usalama wake. Lakini sasa Nyamera Guofeng alichukua kisu akawa anakuja. Wakati akiwa anataka kummaliza binti, basi akajikuta amemmaliza kijana Ruochen. Mtoto wa kike alishaelewa nini ambacho kimetokea. Kisu kimezama kabisa mtazamaji. Basi alijikuta katika wakati mgumu sana. Wakati akiwa anaugulia maumivu hapo, basi binti naye alikuwa anatamani angalau basi kijana akae sawa,
Can be
na alikuwa anaogopa pengine huenda akawa ndo anampoteza sasa bwana mdogo kijana tajiri.
in every word.
Inaonyesha pia kule nje basi yule binti ambaye basi tunamuita Belezu alishapigia simu askari, na wakati huo basi walifika eneo la tukio wakiwa wanawahi kuhakikisha kwamba kuna usalama hapa kabla watu hawajauana.
Get hurt, please think of
Unaweza kuona mtazamaji, baadaye basi askari walifika eneo la tukio design hii, mambo yakawa Sasa kidogo unaweza kusema kidogo mambo yamekuwa kidogo afadhali. Kwa kuzingatia kwamba basi yule ambaye tulikuwa tunamuogopa kwa matukio yake ya hovyo hovyo, mtu asiyetaka kufanya kazi, anacheza tu kamari, anatafuta watu wa kuwateka ili kusudi kufanya vitisho apate pesa, anapiga mke wake, anapora mtoto wake fedha. Kumbe kamari pia si kitu kizuri mtazamaji. Ukiacha pombe pia kamari si kitu kizuri. Ukiacha basi ikakuingia kwenye damu, utakuwa na tabia kama vile za Guo Feng. Ndio hivyo basi askari walimchukua wakamweka chini ya ulinzi na kisha kuingia naye kwenye gari na kuondoka naye.
Just remember
Basi hatimaye baadaye kijana alipelekwa katika chumba cha upasuaji na binti alikuwa katika hali ambayo unaweza kuona jinsi ambavyo basi hana amani kabisa. Alikuwa basi amepata woga kwelikweli, ukizingatia kile kisu kilikuwa kinaenda kummaliza yeye. Sasa basi alisubiri mpaka pale daktari alipomaliza kazi yake. Sasa anapotoka nje,
家属吧？
your truth.
nyinyi ni marafiki au ni familia ya huyu bwana? Ndugu yenu sasa hayuko kwenye hatari tena, tumefanikiwa kufanya operation yake imeenda vizuri,
还是属于昏迷状态，
ila kwa sasa bado hajarejewa na fahamu zake.
那也得看，
Hebu tumpe muda atakapopumzika, basi huenda tutawaruhusu nyinyi, mtakuwa kipaumbele muweze kujua basi atakuwa anaendeleaje.
多陪。
Your breath, I feel the
Binti alikuwa analengwa na machozi muda wote, ni uchungu tu umemkamata. Ukizingatia basi kwamba walikuwa wanamtaka kumtumia yeye, wakiamini kwamba yeye basi ni tunasema ni weakness, ni udhaifu wa kijana. Unajua tena ukipenda bwana, wakati mwingine basi unakuwa basi huna tena maamuzi. Basi unaweza kuona binti alikosa amani kwelikweli kufuatia kila kitu ambacho basi alikuwa ameweza kukishuhudia ama ameweza kukiona. Basi usiku alikuwa anakesha na kijana pale katika wodi, na moyo wake ulikuwa unahofia kwelikweli. Unajua kuna yale maswali mtu unakuwa unajiuliza kama hivi huyu mtu kama asipoishi au itakuwaje? Basi binti alikuwa ndo katika hali kama hiyo, anakaa wodini anakesha na jamaa, na wakati mwingine alikuwa analia sana usiku.
刘晨，
Anaanza kwa kusema, Li Ruochen,
你为什么这么傻？
kwa nini wewe unakuwa namna hiyo? Kijana akiwa basi hajitambui wakati huo. Binti aliendelea kuzungumza,
我不属于这个时空的。
mimi nimeshakwambia kwamba sistahili kuwa hapa wakati huu, isipokuwa basi mimi ni wa mwaka mwingine kabisa, na hata huo mwaka 2024 hata sitakuwa demu wako kama unavyofikiria. Wakati huo kijana anatikisa mikono yake, anasema mara ya kwanza nilipokuona mimi nilikupikia chakula, na iko chakula wewe ulienda kuwapa mbwa.
去喂了狗，
Yaani chakula ninachokipika mimi ukawapa mbwa.
虽然，
Sasa anasema ingawa mbwa wako kweli ni mzuri,
但真的都快把我气疯了。
lakini ilinikwaza sana.
我从来也没有想过
Sikutegemea kabisa
我能回到2012，
ya kwamba basi ingetokea tukakutana katika mwaka 2012. Kwa kweli sikutegemea kabisa.
到的第一个人。
Wewe ndio mtu wa kwanza, mwanaume wa kwanza ambaye nimekutana naye katika huo mwaka. Unaona pale chini ya aliamua kupita zake kushoto baada ya kuona hapo ndani mazungumzo yamekolea. Unaweza kuona basi mgonjwa akiwa katika hiyo hali, binti alizungumza maneno yake akiwa ana imani kwamba basi anafikisha ujumbe wake. Basi Kigagula naye hakuwa mbali, alikuja akiwa amebeba yale maua basi mahususi kwa ajili ya kwenda kuhakikisha anakwenda kumwona mgonjwa. Alitamani kuthibitisha ya kwamba basi vyovyote itakavyokuwa haiwezekani hata kwa mara moja tukio hili likawa limempita moja kwa moja hata bila kwenda kutoa pole. Aliomba kuingia ndani. Kumbuka huyu ndo mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alimkopesha pia pesa wakati ule mama yake akiwa hospitali ili kusudi basi aweze kwenda kumhudumia kwa kulipa bili zake, na hata hilo deni sidhani kama mpaka leo limelipwa. Ndio sasa baba yake amefanya tena msala mwingine.
如果我早一点发现我爸的所作所
Nilipogundua kwamba baba yangu ana nia mbaya na nia ovu, ilinikata sana.
会这个样子了。
Sikutegemea hata hivyo basi itakuja kuzaa madhara kama haya.
怪你。
Basi Fanfan akamwambia wala sio vizuri kujilaumu.
Lakini kwa nini nisijilaumu wakati baba yangu ndiye aliyefanya hivyo? Mtoto wa kike unaye uoga ulikuwa umemjaa na anampenda sana huyu jamaa.
你能鼓告诉刘若晨他们来救我。
Unajua hata mimi pia huyu jamaa aliwahi kunisaidia. Kwa hiyo sisi wote tumesaidiwa na yeye.
是他自己太傻了。
Lakini kipindi hiki yani naona kama alizidisha. Baada ya siku kadhaa pale hospitali basi kijana alikuwa akiendelea vizuri.
这么傻。
Mara kwa mara binti alikuja kuwa anamtembelea pale hospitali kwenda kumuona. Lakini bado alikuwa anamlaumu, kwa nini unakuwa hivi? Yaani umeweza kuweka maisha yako hatarini kwa ajili yangu kweli? Basi ndio hivyo mtazamaji.
刘若晨，
Mara zote binti alianza kumuita jina lake, anamwambia Ruochen,
就算你再贪睡，
haijalishi ni kwa kiasi gani unapenda kulala, imetosha sana.
多事的
Ingawa ungeweza kuelewa kwamba zile ahadi ambazo basi umeziweka kwangu, ulisema pia kwamba unataka kuwa mwanasheria maarufu, si ndio?
都做到了。你要当要我当你现在的女朋友，
Na unatamani pia tuendelee mimi niwe girlfriend wako wakati huu, si ndio?
那
Kila kitu ambacho kinahusiana na kesho yetu basi kinaanza sasa hivi.
你怕你醒来记不住我，
Au unahofia labda tukifika 2024 utakuwa umenisahau, sio?
我 们也可以重新认识。
Lakini na imani tutakutana tena.
我还有好多话想跟你说呢。
Mimi binafsi nina mambo mengi mno ya kukuambia.
吵死了！
Akamwambia hebu acha kelele bwana. Sasa hii ndo mara yake ya kwanza anaamka.
你醒，
Kumbe alikuwa anasikiliza muda wote anasikiliza. Basi kitu cha kwanza akamwambia nataka maji. Basi kijana akapewa maji pale. Akiwa katika kitanda pale anapewa maji. Maji bana ni dawa pia. Sasa akaanza kumuuliza wewe ni nani? Mimi naitwa Lun Fan.
不认识我了？
Kwamba hunijui?
我不认识，
Akamwambia mimi sikujui.
能不能再给我喝一口？
Unaweza kuniongezea tena? Wenzetu hata maji pia yanawekwa kwenye thermos. Sasa kama ingekuwa kibongo bongo kuna mtu angesema sasa unaikaje maji kwenye thermos?
记住啊，
Ujue sisi yani Kiafrika Afrika tunakuwaga tunachukuliana sana poa yani. Basi binti akamwambia mimi naitwa Fan Fan.
你过来，
Hebu sogea karibu.
靠近点，
Sogea tena.
再近点。
Sogea tena. Basi binti akiwa amemsogelea macho akaanza kuyalegeza. Akamwambia mimi sina mwanamke mbaya kama wewe. Basi binti akaelewa kumbe jamaa alikuwa anamuelewa na kwamba alikuwa anamtania tu.
你也不 许再跟我开这种玩笑。
Akamwambia usifanye utani kama huo tena ukiwa karibu na mimi tafadhali.
慢点，
Hatimaye basi kijana anainuka na binti anamwambia hebu kuwa makini tafadhali.
凡凡，
Ndio sasa akaanza kumwambia Fan Fan, basi ikiwa ni wewe tuliyekutana 2012, basi wewe ndio wewe ambaye basi nafikiri tutaonana tena 2024.
感情流逝。
Na mimi siamini kwamba eti kuna kitu kitakachofuta upendo wako kwangu. Binti alitoa macho, alafu kuna namna anamwangalia unamuona kabisa tayari ameshaanza kumuelewa. Sasa kijana akaanza kujisogeza polepole, anasogea yani. Mtoto wa kike naye ametulia tu eh. Hey, bana eh. Huyu kaka wa mapokezi alikuwa anaelekea zake mapokezi wakati huu. Alikuwa anategemea atamkuta binti wa mapokezi akiwa anamsubiria mapokezi ili kusudi waweze kupeana mapokezi. Basi taratibu taratibu, binti midomo ikiwa imeshamlegea tayari anasubiria mapokezi pale. Dada akiwa basi anasubiria pale katika meza ya mapokezi. Kaka ndo anakatisha pale, wanakutana pale pale.
我去找医生。
Sasa huyu naye ni kiherehere, kaingilia vitu visivyomhusu, kajifanya eti hajaona. Inakata sana hii, kama ndio kwanza mmeanza. Unajua ninachomaanisha.
想到
Oya, sikutegemea kabisa.
虽然
Ah, mwanangu, nimeshuhudia kitu ambacho sijafikiria.
谁第一次谈恋爱？
Ah, kwani nani alianza kumpenda mwenzake na wewe?
不想，
Mimi hata sitaki kummisi, nataka awe na mimi muda wote.
我也不想错过他。
Moyoni kijana naye anajisemea tu, hata mimi pia nammisi muda wote. Yaonesha tu nimechelewa kidogo kumueleza hisia zangu.
咱们都能确认了。
Sasa mwanangu, hebu tuongee kitu kimoja.
Kuhusiana na huyu binti kwamba anatokea huko miaka ya 2024. Wewe unaliamini hilo?
说吧。
Wewe sema unachotaka kusema. Kamwambia Chen, nina wasiwasi sana.
我是担心啊，一旦你们开始这段恋情，
Kishaingia katika mahusiano na huyu, baadaye huko pengine mambo yanaweza kuja
遇 到无数的危险。
的意外这么多，
kubadilika. Kuna mambo mengi ambayo hatujui yatakuwaje baadaye. Sasa kwa nini unaanza kuhofia baadaye kwa sasa?
不珍惜现在
Kwa nini nisifurahie wakati wangu kwa sasa?
知道什么药了？
Akasema sishangai. Maana yake ni kama vile ulionyeshwa sumu.
爱情。
Akamwambia labda unamaanisha sumu ya mapenzi wewe.
花痴。
Haya, chukua maua yenye harufu nzuri hayo. Kijana alifurahi sana. Sasa ameamka na tuna imani sasa kwamba hayuko kwenye hatari tena. Basi binti aliamua kuwa anamtengenezea na kumwandalia chakula kizuri ili kusudi kuhakikisha kwamba atapona haraka. Alitengeneza supu safi sana. Wenzetu jikoni wanaonja na mwiko tu. Sasa njoo Afrika, mkute mke wako anaonja na mwiko. Yaani kumbe mimate yako unaikaga kwenye mboga, alafu unakuja kututengea mezani.
不会有。
Yaani utaanza maneno mpaka kwa wakwe utaenda kusema.
很多
Angalia mwenzio huko. Sasa ndio hivyo, akamwambia sasa nimekuletea chakula ule ushibe. Mgonjwa anapikiwa mboga 7. Ili mpe appetite. Mambo sijui ngoja nipitie kantini ninunue mtori. Mtori ndio nini? Pika mboga 7, angalia pale mboga 7. Kaanza kumwambia nitakumisi sana ukiwa mbali na mimi.
不想喂。
Vipi, unaonaje ukinilisha? Kijana kwa sababu pia ni mtu wa mazoezi ndio maana pia anaweza kuwa amepona haraka. Mtazamaji, ukiwa unafanya mazoezi kuna manufaa mengi na faida nyingi. Basi alikuwa anamhudumia, akimlisha chakula na alikisifia chakula, anasema chakula ni kitamu sana.
好吃吗？
Vipi, unaonaje kitamu eh?
好吃。
Alimsifia akasema ndio. Kama hujui mtazamaji, basi ukitaka kumpatia mwanamke anapokupikia chakula, inabidi pia umpe feedback, yani umpe pia ripoti. Bwana, chakula kitamu kweli kweli bwana. Nimependa unavyopika. Basi hivyo mama ndo anajisikia ametumia muda wake vizuri jikoni. Ndio maana huyu dada anajisikia vibaya kila anapokumbuka kwamba aliwahi kumtengenezea chakula Liu Ruochen, alafu huyu jamaa akampa mbwa. Kwa hiyo basi kila wakati anairudia hiyo kauli. Yaani mimi kweli nipike chakula, nimekaa jikoni, nimepika chakula, alafu wewe ukawapa mbwa wako.
你醒了，你要
Yaani nimeumia sana. Akamwambia vipi? Ghafla tu umeshaamka.
我都吃第5顿了。
Akamwambia unajua leo umenipa chakula kingi sana, inatosha. Basi binti akamtazama mara mbili.
那
Akamwambia kwa hiyo kwani sasa hivi ni saa ngapi? Jamaa anamwambia saa hizi ni saa 6 za usiku.
嗯，
Basi akamwambia mimi ngoja niondoke.
我不放心，
Akamwambia ukiondoka mimi nitakuwa na wasiwasi.
要不你叫
Unaonaje kama ukiendelea kubaki hapa na mimi? Angalau ukisalia hapa na mimi. Akamwambia hapana. Lakini pamoja na kubishana kwao, binti mwisho wake akaamua kulala pale hospitali. Sasa hii inawezekana tu kwa zile private, zile hospitali ambazo wewe kama mgonjwa unaamua kuchukua chumba chako private, yani unalipia private. Unajua ni gharama kidogo. Maana yake katika wodi ya wagonjwa huwezi mwanamke kulala kwenye wodi ya wavulana. Inabidi apatikane wa kiume alale kwenye wodi ya wanaume. Basi ndio hivyo. Sasa unaweza kuona binti analala katika chumba ambacho mgonjwa aliyelala pale ni mwanaume. Basi moyoni kijana alijisemea vitu vingi sana. Lakini kumbe binti alikuwa bado hajalala. Usingizi hapati. Kijana naye bado usingizi hapati. Wote wanavuta tu muda kwa ajili ya kuhakikisha basi watapata kusinzia tena. Mtazamaji, nimepini linki ya YouTube channel yangu mpya inajulikana kama Michael Lukindo Swahili, na ukisubscribe katika hiyo channel I say kuna mambo mengi sana ambayo nafikiri hutakiwi kukosa hata moja.
估计还得有
Hebu wewe subscribe tu kwa sasa hivi, subscribe tu. Jeshi langu, watu wangu, nendeni mkaangalie mambo mazuri mule. Sasa binti anamwambia hebu niambie, unajisikiaje kwa sasa?
但凡
Jamaa akamwambia wewe unaonaje? Mimi bado sijapata nguvu na sidhani kama, nafikiri ndani ya hizi siku 10 bado nitaendelea kusalia hapo hospitali.
办理
Kidogo daktari akaja.
吧，
Akamwambia wewe unatakiwa ujaze fomu, unaruhusiwa kuondoka.
待几天啊？
Lakini mbona sijisikii vizuri, bado naumwa kila mahali.
各项指
Nesi akasema tumeshakupima uko sawa, naomba usaini fomu uondoke, mwachie kitanda mgonjwa mwingine. Binti akafurahi sana.
刘
Kwa hiyo wewe Ruochen ulikuwa unanitania eti utakaa siku 10 nini? Basi akapewa fomu Haraka zile fomu zilikuwa zishajazwa, maana yake bili ishalipika pale.
帆帆，
Hatimaye sasa chini ya akaja.
你来看若琛吗？
Umekuja kumuona mgonjwa?
他今天出院。
Amepata ruhusa ya kwenda nyumbani. I say tumejitahidi hata hivyo.
不过他是挺折磨人的。
Ingawa aliumia, tumekaa hapa muda mrefu
我还
未来的你们也一直在一起吗？
嗯，
na mmekuwa muda wote mnakaa pamoja tu.
是我认。
Unajua miaka ya baadaye atakuja kuwa mwanasheria maarufu sana yani.
哎，你相信我是从未来时空？
Je, umeshaamini kwamba mimi natokea katika maisha ya mbele?
手上的疤，
Kamwambia ndio, nimeona vitu vingi sana. Nimesoma pia katika vitabu, nafikiri na kuamini.
是的话，从某种意义上来说，是不是未来已经被你们改变了？就跟
Sasa unajua kama usiporudi ina maana basi utakuwa umebadilisha mambo mengi ya mbele. Kwa hivyo inabidi vyovyote vile urudi katika maisha uliyotokea.
太多了。
Hebu usifikirie sana.
别担心，选择让你来到了这里。
Wala usijali. Nina imani na hatima yako ndio imekuleta hapa na kuna sababu kwa nini mmekutana.
想太多，不会有意外的。未
Wala usijali hapata kuwa na ajali yoyote. Ninachojua kwamba tutapata majibu utarudi vipi ulikotokea.
回家，
嗯。
Sawa basi, mimi nakuacha, tunaondoka.
走吧。
Haya basi, wakawa wanatembea taratibu, hao wanasepa zao. Mtazamaji, tamthilia inaitwa Love Unexpected. Ni tamthilia bora sana ya mapenzi, na kwa ukuaji ama basi kwa ukomavu nilionao kwa sasa, ninajiamini hata nikikuletea pia tamthilia laini kama hivi, na ninajua kwamba unaenjoy sana. Mara nyingi huwa nazipatia sana hizi. Kama ukitazama hii mpaka mwisho, basi jua nimechagua sana. Yaani kuna vitu vizuri sana mbele ambavyo basi kadiri tunavyoendelea kusonga mbele kuna utamu ambao hausimuliki. Yaani wewe endelea kufuatilia chapter baada ya chapter, chapter baada ya chapter, utaipenda sana tamthilia hii mtazamaji. Basi kijana alifungua kamkebe fulani, alikuwa amenunua zawadi. Hii ilikuwa ni zawadi maalum kabisa kwa ajili ya binti Lu Fanfan.
刘
Na mtoto wa kike alipokuja tu basi alipofika alikuwa amekuja na kigagula. Wanafika pale wanamkuta jamaa yuko jikoni.
走，快走。
Hebu ondoka, ondoka utupishe jikoni huko. Basi alikuwa amepanga siku hiyo kuna namna anataka kuhakikisha anamtunuku binti zawadi. Ikiwa basi ndo tumeikamilisha episode hii wakati huu mtazamaji, usisite kuungana na mimi katika episode inayofuata katika Michael Lukindo Swahili channel mpya ya YouTube ambayo basi nimekuwekea link yako hapo chini. Nataka tuhakikishe basi channel hii tunaifanya inafika au kukidhi vigezo vya YouTube ili tuweze kuanza kupata malipo. Hakikisha basi tuna subscribe tufike 1000 mapema kabisa. Na waamini sana watu wangu, twendeni kwa nguvu zote kama jeshi langu, twendeni tukasubscribe kwenye Michael Lukindo Swahili, ambapo basi kutakuwa na mambo mengi ambayo unaweza kuyaona. Nenda tazama video ya kwanza ambayo utaikuta pale. Nimetembelea jiji moja linaloitwa jiji la Arusha, ndio kitovu cha utalii kwa nchi ya Tanzania. Na nimeweza kusimulia baadhi ya vitu ambavyo nimeweza kuviona katika moja kati ya mtaa maarufu kabisa kule Arusha, ambao basi mtaa huo unajulikana kama mtaa wa Makao Mapya. Kwa nini huo mtaa unaitwa mtaa wa Makao Mapya? Nimepita katika baadhi ya maeneo kama vile chuo cha Sauti ambapo ni tawi la Arusha. Nimepita katika soko la mazao, soko ambalo basi ni la chakula, eneo ambalo linajulikana kama Kilombero. Nimetembelea maeneo kadhaa katika mji wa Arusha na nimeweza kuwaona watu wa Arusha jinsi walivyo watu wakarimu na mambo mazuri yanayopatikana katika mji wa Arusha. Nimeelezea vitu vingi sana katika hiyo safari yangu au katika tour ile ambayo nimetembelea katika mji wa Arusha. Nataka niwe na kuonesha mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika hii nchi ya Tanzania, na hasa basi katika maeneo mbalimbali, tamaduni, mila na vitu vingi ambavyo basi mara nyingi hatupati muda wa kuvizungumzia. Na wewe pia utakuwa na nafasi ya kutuma request zako kwa kuniambia Mr. Informer, tafadhali na kuomba nenda katembelee eneo fulani. Mimi niko tayari, nitasafiri, nitakwenda na kamera yangu. Nikifika pale nitakutana na watu wa pale, tutazungumza. Wewe unachohitaji ni kunipa mimi taarifa kwa kunieleza basi katika ile eneo ambalo unaniambia niende kuna kitu gani. Nikifika pale naulizia kile kitu na moja kwa moja nitahakikisha kwamba watu wangu nitawaonesha kupitia channel yetu ya Michael Lukindo Swahili. Tafadhali fanya hivyo sasa, hakikisha umesubscribe katika channel yetu. Nimekuwekea link, nimeipini hapo chini katika sehemu ya comment. Bofya subscribe katika channel hiyo. Ukibofya tu link hiyo basi itakupeleka kwenye channel moja kwa moja. Tafadhali usipitwe na watu wengine, kuna mambo mazuri sana ndani ya hiyo channel. Nafikiri basi ni sehemu ya burudani pia. Wakati unapoendelea kuwa karibu na mimi, unaendelea kujionea mambo mengi, mambo kadha wa kadha. Endelea kuwa karibu na mimi mtazamaji mpaka tunapofika tamati kabisa. Asante sana kwa wakati wako. Tutakutana katika episode inayofuata.
Episodi ya 10.